Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, Harmonize ameweza kujitokeza na hii hapa ni baada ya kuweza kushuhudia management yake ama record label ambayo anaimiliki kuweza kutoa taarifa kwamba ameahirisha show yake ambayo alitakuwa aweze kuifanya Dodoma tarehe 7 mwezi huu hapa. By the way, hii hapa ni taarifa ambayo imekuwa gumzo sana na comment za wadau zimekuwa ni nyingi. Ukiangalia ni kipindi ambacho wasanii mbalimbali wanaweza kupitia situation na kuwa wanapunguza wafuasi kwenye mitandao yao ya kijamii. Tumeweza kuona kuanzia jana stories zinazotrend ni hizo. Hasa Harmonize amekuwa miongoni mwa watu ambao wamechukua hatua ya kuweza kupostpone ama kuisogeza mbele show yake ambayo atakuweza kuifanya Dodoma tarehe 7. Kupitia ukurasa wa Konde Gang wameweza kuposti picha ya Harmonize na kusema show postponed, prayer up for peace and healing, na kuweka emoji ya Tanzania lakini pia emoji ya love na upendo. Hii ikionyesha kwamba wameweza kuahirisha hii show kwa sababu ya hichi kipindi ambacho watu bado wanaomboleza, lakini pia kwa ajili ya amani ya Tanzania. Lakini pia kitu ambacho nimeweza kuona kwenye comment, wadau mbalimbali sana wanatamani kuweza kuona hii show itakuwaje. Nimeweza kuona watu wanasema wagogo wasituangushe tafadhali. Mwingine hapa anasema anatoka Mbeya kwa ajili ya kuweza kwenda kwenye show. Mwingine anasema kudadeki tulipanga kukusalimia na kutembelea kikamilifu. Noma sana. Mwingine anasema Konde njoo, sisi watu wa Dodoma tunataka burudani, ila stage uje na Mudi Munyama. Noma sana. Mwingine hapa anasema natumaini hamtotuangusha. Lakini pia wengine anasema wanangu wa Dodoma, hii sio ya kukosa, inabidi tuwe wengi. Alright, bana, hii hapa ni take ya pili, huwezi amini na rekodi hii habari. By the way, take ya kwanza naamini haifai kushare kwa sababu nilikuwa nasoma comment za hii post ya Harmonize. By the way, ni comment ambazo kama unataka kufanya usiku wako wa tofauti, nenda kapitia hii post ya kwenye page ya Konde Gang ambapo wameweza kutangaza na kuweka wazi show ya Harmonize Dodoma imeweza kuwa postponed, na hii hapa ni baada ya kuweza kuona katika haya masaa kadhaa. So anasema ni kwa ajili ya maombi pia, ndio maana impelekea yeye kutokoweza kuperform kwenye hiyo show. By the way, comment zimekuwa ni nyingi sana. Watu mbalimbali wameweza kutoa comment zao kwa namna tofauti. Wengi walikuwa wanatamani kuweza kuona hiyo show ingekuwaje, wengine wanatoa comment ambazo zinachekesha. Ukisoma comment huku utagundua kuna watu hawako serious, zingine zinatisha. Lakini all in all, natamani kujua kwa upande wako una comment gani kuhusiana na Harmonize kuweza kuahirisha show hii? Nini mtazamo wako? Unahisi ni haya aliweza kuyasema tu au kuna kingine ambacho kiko nyuma yake? Tuachie comment yako hapo chini below kwenye comment section, angalia kwenye video. Lakini as long as kama unataka kwenda kufahamu nini ambacho kimeweza kuzungumziwa na watu mbalimbali, ukienda kwenye page ya Konde Gang utaweza kukuta post hii na kama 7 hours, haina muda mrefu. Kwa hiyo comment ni nyingi kweli kweli, na nyingi zimeweza kuwa zinachekesha, niweze kusema hivyo kwa sababu watu hawajawa serious sana, nyingine zina maneno fulani hivi ya kurusha. Kwa hiyo nimeenda kupita pale nikasema noma kweli. Lakini hii ni taarifa ambayo imeweza kutoka hivi punde kwamba Harmonize ameweza kupostpone show yake ya Dodoma kutokana na haya ambayo yameweza kutokea this time. Nini maoni yako? Gonga like kwenye video, usisahau kusubscribe kama bado. Wasanii ambao wanaongoza kuwa na followers wengi kwa East Africa nzima, hauwezi acha kumtaja mtu mzima Simba Diamond. Ni miongoni mwa wasanii ambao tunafahamu vizuri, ana influence mbali na kuwa tuna followers wengi, ni msanii ambaye ana influence kubwa sana kwa Afrika, yani kwa wasanii ambao wanafuatiliwa kweli kweli. Yeye ni miongoni mwa wasanii wa kwanza kabisa ambaye this time ana trend baada ya kuweza kuona amepoteza zaidi ya followers 50,000 ndani ya masaa 24, lakini pia ndani ya masaa 72 zaidi ya followers 100,000. Diamond Platnumz, msanii mkubwa wa Afrika, anapoteza mashabiki wake kwenye Instagram. Ni kimya kikubwa ambacho kimeweza kutanda, lakini maswali mengi yamekuwa yakiweza kuibuka. Wengi wanajiuliza, je, ni mfumo wa Instagram ambao unasafisha akaunti feki au ni mashabiki wameweza kuchoka? So leo hii hapa kwenye TemuTV tunavunja ukimya, utaenda kufahamu kila kitu. Kama unapenda content za ukweli, lakini pia ni shabiki wa mziki wa ukweli na yote ambayo anaweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii, make sure una subscribe sasa hivi hapa TemuTV kwa sababu hii ni sauti ya kizazi ambacho kinajali. I go by the name Stefano Temo, from Tanzania 255. Back in the business, back in the story. This time tukio kubwa ambalo la trend ni kuhusiana na Diamond ambaye alikuwa na takriban followers milioni 18.8, yani milioni 18 na laki nane followers, lakini ndani ya masaa 24 tuliweza kuona idadi ikawa inazidi kupungua na mpaka masaa 72 idadi imeweza kushuka hadi kufikia followers milioni 18.7. Hakuna tamko rasmi kutoka kwake, lakini mashabiki wamebaki wakijiuliza maswali mengi sana. Nimeweza kuona kwenye posti mbalimbali ambazo wanaongelea ili swala la Diamond kuweza kuona followers wake wanashuka. Nimeweza kuona wengine Wanajiuliza kwa nini yeye tu, mbona kuna wasanii wengine wengi sana ambao pia waliweza kushiriki kufanya kazi ambayo waliweza kuifanya ya campaign na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wengi wanajiuliza kwa nini Diamond na kwa nini this time imetokea hivi na hivi, lakini hakuna tamko lolote ambalo wameweza kulitoa. Mimi na swali hapa kwa watazamaji wote. Je, unadhani mashabiki wanapoteza imani na wasanii au ni Instagram wanaweza kusafisha account fake? Kwa sababu when you speak about Instagram clean up, kuna algorithm ambayo inaondoa akaunti zisizokuwa na shughuli kabisa, yani ambazo zimekaa dormant kwa muda mrefu. Kama ni mtu ambaye unafuatilia masuala ya social media kidogo, utakuwa unaweza kufahamu kwamba kuna kuwaga na clean up fulani. So je, unahisi mashabiki wamepoteza imani na wasanii au ni Instagram wanaweza kufuta account fake? By the way, tumeweza kuona comments zimekuwa ni nyingi sana. Mashabiki wengine wanasema wasanii wamepoteza connection ya kweli na mashabiki zao, lakini pia matukio ya kijamii. Baadhi ya mashabiki wanaamini kwamba wasanii wameweza kukosea kujihusisha na masuala ya kijamii, kama video ya Diamond fulani ilikuwa na trend akiwa kwenye gari pamoja na Ommy Dimpoz, ilikuwa inaleta masuala tofauti tofauti na vitu kama hivyo. Lakini swali lingine hapa nauliza, je, ni muhimu kwa wasanii ama msanii kutoa kauli kuhusiana na masuala ya kijamii au kazi yake ni ya burudani tu peke yake? E bana, hadi sasa hivi hakuna ripoti rasmi kabisa ya msanii mwingine yoyote ambaye ameweza kupoteza followers wengi kwa kiwango kikubwa kama Diamond, lakini mashabiki wameweza kuanza kufuatilia akaunti za mastaa wengine kama za Jux, Zuchu, Harmonize, wakitamani kujua kama kuna dalili zote zile za mabadiliko. Na nadhani wasanii kubadilisha namna ambavyo wanawasiliana na mashabiki zao itakuwa ni vizuri, kwa sababu kuna umuhimu wa wao kutambua kwamba mashabiki wana nguvu kubwa kinoma noma. By the way, all in all, naweza kuona wanasemaga mti wenye matunda ndo unapigwa mawe, au sio bana? Yaani mti wenye matunda unakuwa unapigwa mawe. Followers wanaweza kupotea, lakini ujumbe wa kweli hauwezi kufutwa. Kama wewe ni sehemu ya kizazi ambacho kinataka mziki wa maana kabisa ama mziki ambao unaweza kutupeleka viral kama taifa letu, basi usiwe na shaka, TemuTV ndo nyumbani kwako kabisa. Wewe make sure tu kwamba una subscribe sasa hivi, lakini pia share video hii na wenzako tuweze kujenga mashabiki wenye fikra chanya. Tuachie pia comment yako hapo chini below kwenye comment section, nini ambacho unakiona kuhusiana na taarifa hii ambayo nimekusogezea. Gonga like kwenye video. Till next time, bye bye, ciao, peace and love.
Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.